Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, kizuri zaidi ya kwa mapindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale. Maoni yako ni muhimu kabisa. Pia ukiniachia hapo katika upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha usajili. Hapo nazungumzia usajili ule ambao unakwenda kufanyika, dirisha kubwa la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa mapema hivi karibuni, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuonekana ni moja kati ya usajili ambao zitakwenda kufanyika katika kikosi cha klabu ya Young African, ambapo inakadiriwa ya kwamba Young African watafanya maingizo ya wachezaji watano wa nguvu zaidi ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndoto ya klabu ya Young African ni kuweza kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kutwaa kombe la Champions League. Sasa wakati tukiendelea na taarifa hiyo, unafahamu kuhusiana na bwana Haji Sunday Manara na ile hukumu yake ambayo aliweza kupata. Sasa Manara amebakiza mwezi mmoja tu kuwa huru. Unaambiwa Haji Sunday Manara atakuwepo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi mwaka huu 2024. Msemaji wa Young African aliyefungiwa miaka 2 kujihusisha na soka na shirikisho la soka la Tanzania, Haji Sunday Manara amebakiza mwezi mmoja na siku kadhaa amalize kifungo chake. Septemba 15, 2022, kamati ya rufaa ya shirikisho la soka Tanzania ilitangaza kumpunguzia adhabu msemaji wa Young Africans Haji Manara kutoka faini ya shilingi milioni 20 hadi shilingi milioni 10, huku hukumu ya kufungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 2 ikibaki pale pale. Tarehe 21 Julai 2022, Haji Manara alifungiwa miaka 2 kujihusisha na soka pamoja na faini ya milioni 20 baada ya kukutwa na hatia ya kumkosea nidhamu rais wa TFF Wallace Karia wakati wa mechi ya fainali ya FA kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, hapa nazungumzia jijini Arusha, ilikuwa ni Julai 22. Sasa watu wanakuambia kwamba pengine Haji Sunday Manara atakuja kuweza kuchagiza swala la usajili. Anasema kwamba Kodak Black katika upande wa maoni anasema kwamba moto unarudi tena, kaeni tayari kuupokea. Unaona bana, mambo yakawa ni hivyo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi. Kocha Miguel Gamondi imeelezwa kwamba amefikia makubaliano ya mwisho kabisa na klabu ya Young African na amekubali kuweza kuongeza mkataba kujitumikia klabu ya Young African kwa mwaka mmoja, ambapo ni kawaida ya kocha Miguel Gamondi, yeye huwa anasaini mkataba mwaka mmoja tu, na ukiisha, kama kutakuwa kuna mazungumzo mengine, basi huongeza mkataba huo. Sio mtu akupenda kukaa na mkataba wa miaka na miaka. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia mambo yakiwa hivyo. Lakini ishu nyingine inavyoelezwa ya kwamba pengine Faisal bado ana mapenzi Na klabu ya Dar Young African. Hii ni mara baada ya Feisal kuweza kuzungumza ama kutaja kikosi chake cha msimu huu akiweza kuwaweka wachezaji 7 wa klabu ya Dar Young African na kuwaacha wachezaji wenzie kutoka kule Azam. Shabiki maarufu wa Simba amjia juu Feitoto baada ya kutaja wachezaji 8 wa Yanga kwenye kikosi chake bora cha msimu huu. Ukisikia kikosi bora cha msimu alichotaja Feisal, kamuacha Kipre Junior, Mohamed Zaidi, kajaza wachezaji wa Yanga. Huyu ni tapeli tu, hakuna mchezaji humu, alisema Fumbo Khan. Katika kikosi hicho ambacho kikosi ambacho Feitoto alikitaja, alimtaja Djigui Diarra, Atola Yao Kouassi, Pascal Msindo, huyu ni mchezaji mwenzie kutoka kule hapa nazungumzia Azam, alafu Yeison Fuentes amemtaja kutoka Azam, Ibrahim Bacca kutoka Yanga, Ali Diaucho kutoka Yanga, Pacome Zouzoua kutoka Yanga, Mudathir Yahya kutoka Yanga, Joseph Guede kutoka Yanga, Feisal mwenyewe akajiweka na Stephane Aziz Ki. Kwa nini usimtoe Guede umweke Kipre Junior? Mtangazaji alipomuuliza Feisal, Feisal akasema kwamba hicho sasa hakitakuwa kikosi changu. Unaona, Feisal akasema hivyo. Lakini ukipitia maoni ya wadau, huyu hapa anaitwa Amosi Nkalango anasema kwamba alisema ni kikosi chake na yeye anaruhusiwa kutaja chake. Unaona, Sudi Mdegela anasema kwamba na kwa nini amuweke Kipre usimweke Waziri Junior? Unaona bana. Edward Wambura anasema kwamba sasa zaidi ana maajabu gani? Kwa mfano nikuulize wewe. Unaona bana. Mariamu Hamisi anasema kwamba kwani kila mtu ana haki ya kutaja kikosi anachoona yeye ni sahihi, au waliobaki hajawataja waweke kwenye kikosi chako. Unaona bana, anamwambia shabiki huyo. Bakari Njechele anasema kwamba na mimi kikosi changu bora cha msimu huu: Ali Salim, Shomari Kapombe, David Bryson, Kennedy Juma, Juma Nyoso, Fabrice Ngoma, Kibu Denis, Saidi Ndemla, Jobe, Waziri Junior afu na Shiza Ramazani. Unaona bana. Huyu anasema acheni kujipendekeza kwa Azam, Yanga na Azam dam dam, jina Kachoro akiweza kusema hivyo. Lakini ukipitia taarifa nyingine ni Yanga kuweza kupewa mabonasi ya mamilioni ya fedha. Hapa ni milioni 537 ambao wameweza kuiweka mfukoni mara baada ya kuweza kutajwa kama bingwa, na hii bonasi imetoka kwa mdhamini wao ambayo ni SportPesa. Huku unazungumzia mambo yanavyozidi kwenda, Yanga pia yapongezwa na FIFA juu ya kuweza hapa nazungumzia juu ya kuweza kutoa ubingwa wa klabu. Hapa nazungumzia ligi ambao wameweza kushiriki Young African kwa msimu huu. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo kufungua ligi kuu. Young Africans dhidi ya Simba ni mechi ya kwanza kufungua msimu ujao, ambapo kwa kanuni za ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii itazikutanisha timu nne, bingwa dhidi ya mshindi wa tatu na mshindi wa pili dhidi ya mshindi wa nne, ambapo Young anakutana na Simba, huku Azam anakutana na Coastal Union. Kwa hiyo tabu itaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo tusubiri kile ambacho kitakachojiri katika msimu mpya. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.